Kwa majina naitwa Saidi Kindamba, mzee wa Simba, mzee wa Balesa hapa, au sio? Manzese uzuri. Bwana, kiukweli tukizungumza michezo kati ya mechi ya jana ya Simba na Azam, bwana, mechi ilikuwa tough. Kumbuka ile ni dabi. Umeona ile ni Mzizima dabi. Umeona eh? Najua maongozi yalikuwa mengi, waandishi wote waliwaita nzi nini, akaomba radhi, lakini kiukweli mechi ilikuwa tough sana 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 sana, wana Simba. Umeona eh? Yaani mechi ukiangalia nje ya uwanja ilikuwa kama nyepesi fulani hivi, unaona. Wapenzi wetu wanasema sisi wale tawi letu watu wa Yanga, unajua. Lakini kiukweli sisi wale sio tawi letu. Umeona? Ile ni dabi kama dabi zingine. Kumbuka Yanga wale ndio waliwafunga wale goli 1-0 la Gibril Sillah. Dakika ya mwanzoni kipindi sasa jana wakatufunga Gibril Sillah yeye, lakini tukaona kabisa kwamba tunaweza tukachomoa, ila mechi ilikuwa ngumu sana kwetu. Wao wametuotea zile atatupiga Dube zile, umeona kile kilichofanya Dube Yanga wamchukue, kwa sababu zile zile dakika za mwanzo tu anatupia kamba. Sasa jana nikataka nione, je, Gibril Sillah katangulia, tutachomoa? Umeona? Lakini kwa bahati nzuri tukajipanga tukachomoa, tukawa na tempa kubwa sana wana Simba. Nafikiri mliona. Lakini jana kiukweli mechi ilikuwa ngumu sana, ukiangalia ilikuwa ni dabi. La pili, la tatu, baada ya kuumia beki wetu Che Malone Fondoh, umeona mzee wa counter attack, umeona beki mmoja ambaye anachezesha timu ya Simba ni kiukweli. Wana Simba beki yule Che Malone ni pengo kubwa sana. Umeona sawa, Chamou Karaboue beki tunaye namba 2 mgongoni, lakini ni beki vile vile anayecheza namba kama Che Malone, ila kiukweli wanazidiana uwezo. Che Malone anachezesha timu, anachezesha, umeona, ana kitu kile direct pass, umeona anaingia katikati, anafanya mcheza huyu kama nyingi sana, anapiga direct pass kwa mafuadi wake, anapata matokeo chanya. Lakini kuumia kwa yule ikawa ni pengo kubwa sana. Na kama ile counter attack Simba fungu mara kwa mara, ile nafasi ya Che Malone, Che Malone kwa counter attack anatangulia yeye mbele, anadhibiti, anacheza kipa wake, labda afanye mistake mwenyewe, mlisho kipo kifupi, umeona pasi fupi ndio afanye mistake. Kwa hiyo pengo la Che Malone limeonekana kwa kweli, wachezaji wameondoka kisaikolojia, katikati ilipoteana, umeona. Na vile vile mwalimu siwezi kumlaumu sana kwa sababu ni sehemu ya mchezo, umeona. Tayari kisha tulisha wamudu, fanya sababu mwingize Fernandes bora Mavambo pale katikati, umeona, mpunguze striker mmoja Ateba, umeona, ingiza kiungo mwingine, kwa sababu kocha wa Azam anachokifanya jana aliweka viungo katikati. Baada ya kuona Simba baada goli, basi akaamua kufanya sababu kujilipua, akaamua tena kiungo katikati, umeona, akatoa beki wa kushoto ambaye alishaumia msimu na nani ile muda mrefu, akamuingiza mwingine, umeona, akamuingiza dogo mmoja nani huyu Sopu, umeona, akaja akamuingiza tena mwingine nani yule huyu Zidane. Zidane mwingine sababu mapema, lakini vile vile ilikuwa ni sababu ambayo ni super sub. Umeona kikundi
Labda Saidi nikuulize, kwa sababu tumeona kipindi cha kwanza Eric Mpanzu alikuwa anacheza vizuri sana, lakini kipindi cha pili ni kama alipoteana, na labda kama mtu ambaye ulikuwa unaangalia mpira, kwa nini kocha alichelewa sana kufanya mabadiliko kipindi cha pili?
Kipindi cha pili kiukweli, labda niongee tu kispoti. Kocha alichelewa kufanya mabadiliko kwa sababu kikosi cha wanasimba kusema kweli ndio kile. Umeona kile ndio kikosi first 11 ambayo kocha aliamini kikosi hiki nikikiacha basi kitalipa matokeo chanya. Na baada ya ile goli dakika 70 kupatikana, umeona mpaka dakika 80 Simba yule amekamata mchezo, umeona mpaka dakika 85 Simba amekamata mchezo. Kwa hiyo kocha aliamini kabisa mechi kafanyaje, kaimaliza. Na maana alijaribu kwenda kwa mashabiki kuwapa tempa kwamba jamani shangilieni. Alafu kama nilivyokuambia mwanzo, kuhusu kipindi cha kwanza Simba walicheza, umeona, lakini kipindi cha pili kocha alipofanya hesabu aliamua kujilipua, aliingiza viungo wengi katikati. Umeona, wakamudu pale Ngoma kama amechoka, Kagoma akawa haonekani. Sasa pale kocha kama angefanya sabu ya kumuingiza Debora Fernandes Mavambo kama kawaida yake angeenda kumaliza mechi, angepunguza striker mmoja. Ateba jana alichoka mapema sana kiukweli. Umeona, alichoka mapema. Kapombe na Shabalala pia alichoka mapema. Mtoe Shabalala, umeona? Kwa sababu ni mtu anapanda anashuka anapanda anashuka, mtoe Shabalala, fanya sababu ya kama unavyofanyaga mapema tu. Na mimi naamini kwamba atafanya sababu mapema, atamtoa huyo, atamuingiza Mukwala, atamtoa Shabalala, atamuingiza Nouma, unaona? Lakini jana kiukweli, lakini siwezi kumlaumu sana kwa sababu ndio mchezo.
Labda na ile faulu ambayo ilipigwa ambayo ilipelekea Simba kupata goli. Watu wengi wanasema kwamba ile ni refa aliamua tu kuwapa nafasi ili muweze kupata goli. Wewe unaionaje?
Ile faulu kwa mtazamo wangu mimi ninavyoona ilikuwa ni faulu ya halali. Umeona? Faulu ya halali. Nasema ya halali kwa sababu refari wale ambao wanachezesha ni refari wa kimataifa. Umeona? Ni refari mwenye beji ya FIFA. Umeona? Ambao TFF wamefanyaje? Wamemteua. Na yule hajachezesha mechi yetu ya jana na wala dabi ya jana akaamua kuicheza kwa sababu sheria anazijua. Umeona? Kibu alifanya faulu nyingi sana alifanya, lakini ile ya jana ya mwisho ilikuwa ya halali. Kuna ile moja ambayo ilikuwa sio faulu. Umeona mchezaji wa Azam alikuwa anapiga tackling kwa timu kwa Kibu akachukua mpira akaondoka nao. Umeona ile ya pili sasa refa akaangalia ile mpira Kibu kacheza rafu, lakini Alitoka chini. Ule mpira unaenda wapi? Ule mpira alikuwa nao Kibu. Umeona? Kama alikuwa nao Kibu, ule mpira akafanyaje? Ukatoka nje kama goal kick. Akaona akaamini Saidi wapi kwa sababu gani? Kama alikuwa amecheza mpira mchezaji wa Azam, ule mpira ungeenda wapi? Ungeenda tofauti na Kibu ambaye alikuwa anataka. Lakini baadaye mpira kutoka golini mwa Azam. Ina maana ni faulu halali. Umeona ambayo Simba faulu kama walishapata katika mechi tofauti hata mechi na Bravos. Umeona mechi na Self Action. Walipata faulu kama zile wakasalisha goli. Umeona? Ni sehemu kama ya huo na sehemu zake na sehemu za vichwa. Kwa kweli nimempongeza Abdulrazak Hamza. Umeona? Alisema mechi lakini baada ya kutoka kwa mechi beki. Kana basi mechi ni ngumu kwa kweli. Kwa kweli mechi ilikuwa ngumu. Umeona? Ilikuwa ngumu ile mechi kwa kweli. Wacha tu mambo mengine.
Labda tuzungumzie sasa kwa sasa hivi unavyoona hali inavyoendelea. Yanga wanaendelea kutoa kichapo cha 5-2, lakini nyie jana mmetoa sare. Hali unaionaje mpaka sasa?
Kwa
Zingatia kwamba kuna baadhi ya watu wameanza kuamini kabisa kwamba nyie bila penati mara nyingi ni vigumu sana kupata ushindi.
Tukianza na ushindi wa magoli wa mengi kwa Yanga. Yanga kikweli tuzungumze soka. Unajua Yanga mudi kwenye fomu yao. Umeona Yanga wako vizuri. Umeona wana mbambamba kwa sababu vile vile ukiangalia wapo kwenye michuano yote zaidi ya ligi kuu na kombe la tuseme CRB Federation au sio? Kwa hiyo wao wanachoangalia ni ubingwa. Umeona Simba wao wataanza mimi mchezaji wangu asiumie, sio michuano mingi atapata miezi 6, sio nje na nini. Hii haijalishi, lakini kikweli Yanga sio kuwabeza. Yanga bado kwenye form, tunaona ile ile kipaoni ile ile. Kikweli bado ni wale wale wako vizuri na goli tano wanafanya. Lakini kuhusu hii kupoteza sare ya 2-2 jana, umeona bado kukata tamaa kwa ubingwa bado sana, kwa sababu ligi bado ndio kwanza mechi ya ngapi tu, sijui bado mapema sana. Na sare kama hii tulipata kwa Fountain Gate. Umeona tulipata kwa Coast Union ya 2-2, baadaye tukaja tukafanyaje na Fountain Gate pia tukapata sare, ni sare ya tatu ambayo wenzetu pia wamepoteza mechi mbili wakapata sare moja. Bado unaweza kuona kupigana wakaja wakatoa sare wakapoteza mchezo kabisa. Kwa hiyo ligi bado ni bado mbichi kabisa, ina ubichi wake. Kwa matumaini ya ubingwa bado mbio za ubingwa kwa Simba bado zipo wazi.
Labda uone labda kauli ya Ahmed Ally kusema kwamba wale ni nzi wa chooni imewafanya labda Azam waone hasira sana mpaka kupambana hadi dakika ya mwisho mpaka kutoa sare.
Ile sala nzi ya chooni, kumbuka Ahmed Ally na bwana sema nani wa Azam msemaji Rashimu Ibwe yule sawa, msemaji wao. Bwana wale ni watani. Alafu kumbuka vile vile kabla tofauti na utani, ile ni dabi. Dabi huwa ina vipengele vingi sana kwa maneno. Umeona? Kila mtu anatoa lile moyoni na anaangalia na uwezo wa timu yake. Na ndio maana akasema kama mimi nzi basi nikuta wapi? Nitakuta chooni. Umeona? Alafu baadaye akaomba radhi kwamba sisi Simba nyuki, wale Azam ni nzi. Kiukweli ni maneno ya kidabi, ni maneno ya kiutani. Umeona imeweka vibe kubwa sana. Umeona katika dabi ile. Cha msingi tuseme kwamba kaomba radhi, umeona na Azam ni dabi, Mzizima dabi, wamepata sare, wamejitumua, wamefanya vizuri. Hongera yao pia kwa sababu wamesalisha goli. Hata hivyo Azam wana wachezaji wazuri. Umeona wachezaji wazuri, wana kocha mzuri. Sio timu ya kuibeza, umeona ni timu bora. Umeona timu bora kwa kweli kwa Tanzania ni timu ya tatu kwa ukubwa. Umeona ina wachezaji wazuri, inasajili vizuri. Umeona ina uwezo mkubwa, sio kuwabeza sana Azam. Kwa hiyo ilikuwa ni dabi. Umeona. Alafu kingine unajua Simba sio mpaka penalti tu. Simba wanapata penalti za kihalali ukiangalia, kwa sababu katika timu za Tanzania hapo ukiangalia timu zetu kubwa mbili, timu ambayo timu pinzani ikiweka ukuta, umeona, ambayo inaweza kufungua ni Simba Sports Club. Nishaona mechi nyingi sana za kimataifa na mechi za ndani za ligi. Tuzungumze mfano mechi za JKT. JKT kwa timu zote mbili, ukiwa na Simba walijenga ukuta, lakini Simba walifungua kwa haraka wakapata penalti, wakafanyiwa makosa tena penalty box, basi mwamuzi akaamua kuweka penalti ya Kapombe ikawa ni goli. Umeona njia za penalti huwa inatokana na sababu ni moja kufungua wigo wa mabeki, ukuta mgumu ambao timu pinzani inaweka. Tumeona mechi ya Namungo alijaribu kurudi nyuma baada ya mchezaji mmoja kupata kadi nyekundu, umeona, ambayo imeleta gumzo nyingi sana, lakini imeisha. Umeona walijaribu kufunga ukuta, lakini uwezo wa Simba kasababisha matokeo wafanye madhambi, basi wakapata penalti zile, wakatumia wakapata ushindi katika mechi ile. Kwa hiyo bado naweza kusema bado Simba wako vizuri na yale yaliyopita yamepita, basi angalia yajayo.
Okay, sawa. Labda uwezo wa Feisal kwenye mchezo wa jana, kwanza kabisa unaonaje, lakini pia unajisikiaje labda akijiunga na kikosi cha Simba Sports Club kwa msimu ujao?
Tukimzungumzia Feisal Feitoto, umeona Zanzibar Financial bana, yeye ni mchezaji mzuri kiukweli. Kama tunaongelea ni dabi na jana alipotea kiukweli. Feisal jana kuonekana kama alikuwa na umuhimu mkubwa sana Feisal katika timu, lakini Kichwa chake alikuwa kuonekana. Hata hivyo jana Feisal alidhibitiwa. Kama unakumbuka Feisal alikuwa anamwamkia sana mwamuzi. Kama mbona utoe kadi, mbona utoe kadi? Feisal alidhibitiwa kwa ukubwa wake, wa uchezaji wake, alimuona mchezaji hatari, basi tukimwachia nafasi. Na kiukweli Feisal ana madhara. Nakumbuka hata kaunta yake ya mwisho alompigia Zidane imetoka kwake. Ikazoa goli la kusawazisha kwa Azam. Umeona? Mimi nasema Feisal kama ataamua kuja Msimbazi pale kwa wana wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, wazee wa kimataifa, mkombozi Tanzania, na timu pekee yake ambayo inawakilisha taifa kubwa hapa, umeona nchini. Umeona? Itakuwa mchezaji mzuri kiukweli. Feisal anajulikana, umeona? Kachezea Yanga, sasa iko Azam, ni mchezaji ambaye hategemei timu, mchezaji ambaye ana uwezo wake binafsi, akienda timu yoyote iwe ndani ya Afrika hata nje ya Afrika anaweza akacheza. Kwa hiyo kama Simba anafanyia usajili kuhusu Feisal, itakuwa ni mmoja mbadala ambaye ni mchezaji atakayeweza kuja kufanya vizuri katika kikosi chetu.
Labda swali la mwisho tuzungumzie, kuna kipindi mlipata faini ambayo ilitokana na kuharibu uwanja ule wa Benjamin Mkapa. Wanachama wa Yanga, wanachama wa Simba Sports Club wakawa wamechangisha fedha kwa ajili ya kulipa ile faini, na mpaka sasa hivi hatujaona ripoti yoyote kuhusiana na hela zile zilienda wapi na labda deni lishalipwa na vipi. Wewe kama mwanachama unaizungumziaje hiyo mpaka sasa hivi?
Unazungumzia kuhusu deni la mechi za kimataifa, si ndio? Deni za mechi za kimataifa kikweli, wanachama na mashabiki walichanga zile hela. Kuhusu ripoti kamili ya kulipa au kulipa au gumzo zaidi kuhusu deni lile, of course hatuwezi kuzungumzia moja kwa moja lile swala la viongozi. Unaona, viongozi wanajua, msemaji yupo, umeona Bwana Ahmed Ally na yeye analisikia hilo, na vile vile ni la viongozi. Umeona, hatuwezi kuzungumzia tu kwa hela, bali viongozi wanajua zaidi kama wamelipa, lakini litalipwa kwa sababu Simba nguvu moja. Umeona, viongozi, wachezaji na mashabiki nguvu moja, basi inawezekana hiyo.
Tumalizie sasa kuelekea mchezo wa tarehe 8.
Dabi.
Kipi unaiona nafasi ya Simba kwenye kushinda siku ya
Kuzungumzia tarehe 8 dabi, of course ni Machi 8 dabi Simba na Yanga. Yanga atakuwa ni mwenyeji. Dabi ni dabi za Simba na Yanga, ni dabi kubwa sana Afrika, hususan Afrika Mashariki na Kati. Zungumzia nchi zetu hizi za Afrika Mashariki na Kati, dabi ya Simba na Yanga dabi kubwa sana. Na dabi siku zote huwa ni kubwa. Hususan dabi ya Simba na Yanga ni kubwa kama unavyojua. Dabi ya Simba na Yanga huwa inacheza nje na ndani. Umeona, sio dabi ya kuitabiri kiurahisi, ni dabi ngumu, lakini kwa sababu wenzetu wanatambia sana, tunaona kama sisi vile ni wateja wao, umeona, kwa sababu funga mara nne mfululizo na nini, lakini bado ni dabi, huwezi kuisemea kwamba dabi ina dakika 90. Katika 90 kwenye dabi na ndani ya mechi timu ishaingia uwanjani, kuna matokeo mawili tu katika timu zikiingia uwanjani, kwamba afunge yoyote au sare. Kwa hiyo kwenye dabi tunapoenda, basi afunge yoyote au sare inaweza katokea. Dabi ni dabi, dabi ni kubwa sana, lakini kikweli bado na Simba tuangalie mechi, tunaweza kusema hatuwezi kukata tamaa. Umeona, sababu ni dabi, Mungu atujalie inshallah tutafanya vizuri.
Neno la kumalizia labda kwa watu ambao wanakufuatilia.
Mimi na kumalizia kwa watu wanafuatilia, nasema kama nilivyozungumza Simba Sports Club kwa mechi yetu tulipoteza, tumetoa sare ya 2-2, tumechukua pointi 1, tumepoteza pointi 2, lakini bado Simba iko imara, ni hatua tu mchezo. Umeona, tumeacha lile, tunaangalia mechi ijayo. Kwa hiyo tumeshasahau ilikuwa ni tarehe ile ambayo imepita. Basi tunaangalia ya jana ya jana, tunaangalia mechi nyingine. Wachezaji walijua hilo, viongozi walijua hilo, benchi la ufundi walijua hilo, hususan kocha na wenzie. Basi naamini kwamba twende sehemu nzuri, tutashinda, tunapata matokeo mazuri kama kawaida. Ubingwa bado, kwa ubingwa, Mungu akipenda sasa utachukua ubingwa, asipopenda basi. Unajua ubingwa kwa uwezo wa Mungu utachukua ubingwa, lakini Mungu asipopenda huwezi kuchukua ubingwa kwa sababu Mungu hajapenda. Unaona? Kwa hiyo kwa kumalizia nasema wana Simba usikate tamaa. Ni kawaida, ni gumzo gumzo tu za mitaani za watani wa jadi. Najua wana mengi sana ya kusema, lakini kiukweli bado ligi ni ngumu. Tuangalie bado wenzetu tunafanyaje bwana, tutazidi kupambana, tufanye vizuri inshallah.